Tanzania nabii akubariki kwao. Kwa hiyo wananchi wakiendelea kumwamini Engineer Hersi Said, kombe la Afrika linatua Bongo. Iko hivi, mechi yoyote ya Yanga, yani timu yoyote ya Yanga inayocheza nayo inakuwaga ni ngumu kabla hajacheza naye. Unajua kuna watu wanashindwa kutofautisha standard na quality. Yani kuna standard afu kuna form.
Tofauti wake ukoje?
Yani kwa hivi Yanga performance yake ni form ile haibadiliki. Ni watu kibao kina Mshindo Msolla wamepita pale. Within miaka 27 walishindwa kuifikisha Yanga makundi. Kaingia engineer ana misimu mitatu. Misimu mitatu, huu msimu wa tatu kaifikisha Yanga robo finali. Kwa hiyo ninachowashauri sana sana ni wanachama na mashabiki wa Yanga waendelee kumwamini engineer, alafu ni mtu mwenye moyo mmoja safi. Engineer Hersi yuko vizuri sana. Wakiendelea kumwamini, kombe la Afrika litatua Jangwani.
Yaani kwa hii Yanga ya kawaida wasajili wa Ivory Coast.
Yanga hii tunaiona sisi wa kawaida, lakini tunayoiona ya kawaida ni wa Tanzania. Ila Yanga nje ya mipaka ya Tanzania ni lidude likubwa sana. Yaani inavyozungumzwa Yanga nje ya Tanzania ni tofauti na inavyozungumzwa Bongo. Si unajua nabii akubariki kwao. Kwa hiyo Yanga nje ya mipaka ya Tanzania ni giant. Lakini Tanzania nabii akubariki kwao. Kwa hiyo wananchi wakiendelea kumwamini Engineer Hersi Said, kombe la Afrika linatua Bongo.
Kuna mtu alikuwa anazungumza naye akawa anasema kwamba Yanga bwana ananunua mechi hii. Haiwezekani bwana, wenyewe wametoka kucheza sijui wapi, wakifika tu mechi yao rahisi watu wanajikosesha penalti.
Iko hivi, mechi yoyote ya Yanga, yani timu yoyote ya Yanga inayocheza nayo inakuwaga ni ngumu kabla hajacheza naye. Unajua kuna watu wanashindwa kutofautisha standard na quality. Yani kuna standard afu kuna form.
Tofauti wake ukoje?
Yani kwa hivi Yanga performance yake ni form ile haibadiliki. Hao wengine wanakuwa na standard, anacheza kutokana na mpinzani anayekutana naye. Sasa ushangaa timu inaivimbia Simba. Yanga akienda akipata matokeo kiurahisi wanasema Yanga kanunua. Sio kanunua, ile ni form. Ile ni form ya Yanga. Timu zingine zina klasi, inabadilika badilika.
Bwana.
Kwamba leo Chama kiamka vizuri performance ya timu inawezekana. Chama kiamka vibaya timu iko down. Huwezi kwenda kusema ujilinganishe na Yanga ambayo ina wachezaji Azizki akiamka vibaya Pacome yuko fiti. Pacome akiamka vibaya Max ameuasha. Ushanaelewa, yao yao jeshi mtu mmoja yule. Kwa hiyo sikulinganisha na timu yenye mchezaji mmoja.
Umemtaja Max hapo, watu wanasema Max amerudi, amesikia tarehe 20.
Max bana we, huyu mtoto anaweza akazima mechi zote, anamkaga mechi ya Simba. Yaani mashabiki na wachezaji wa Yanga, mechi ya Simba ndio mechi ya umaarufu.
Kwa maana usikie maarufu.
Yaani ile mechi ndio anaweza kujichukulia umaarufu. Kwa hiyo sasa hawatokubali. Yaani kwa hivi wale jamaa labda tuwaombe samani. Kitachotuokoa kikombe cha magoli mengi, timu yangu ya Simba kuto kuleta timu uwanjani.
Yaani msilete. Mbona clip zako unasema msipeleke timu?
Nimewambia kabisa na nitaendelea jamani. Kitakachotuokoa na hichi kikombe cha Yanga ni kuto kuleta timu uwanjani.
Sasa
Tukijikuta vidume tukamtumia msemaji kuongea ongea, wakikasirika wanaongeza idadi.
yaani wanaongeza idadi kiaje?
Si wanaongeza idadi ya magoli 5, kwa sababu Alikamwe ashasema msimu huu kuna timu wanataka waipige 10 na hiyo timu hawahitaji.
Yaani
Na mimi nikiangalia katika jicho langu la KVAR, hiyo timu itakayopigwa 10 mimi nishaiona ni Simba.
wewe 10 10 kama watu wamesimama MCHOME.
Sasa Simba ile na Mashujaa anakubabatua, oh, utashindwa kufungwa na Yanga.
Dabi ile ukumbuke.
Sikiliza, Mamelodi kacheza na Yanga dakika 200 home and away, si ndio? 5-5 zile za nyongeza na 180 inakuwa 200, si ndio? Kashindwa kupata hata goli la offside. Sasa wewe una mshambuliaji Freddy Jobe, wale wanasharulile wameshindwa kupata goli hata la offside dakika 200, nyavu hazijatikisika.
Na Lucas Ribeiro.
Umeshindwa. Kuna ule Modiba anapijaga katikati ya uwanja na kutungua, kashindwa. Wewe kweli una Fabrice Ngoma, mwili umejaa spana, utaenda kumfunga yule?
Labda Yanga wasipaki basi sasa na nyie.
Tuachane. Yanga mpira wote atakaocheza anamfunga Simba. Huo wote atakaocheza. Master Gamondi anamtungua vizuri sana Benchika.
Hivi unadhani kwa nini watu wanasema sana Yanga inanunua mechi? Wewe unadhani ni nini? Tukiachana masuala ya ubora wa Yanga, ni nini hasa?
Ni performance anayonayo. Yaani Yanga matokeo anayopata, watu wanaona ni mchezo rahisi. Kwamba Yanga anashinda kirahisi, ndio maana watu wanaamini kwamba Yanga ananunua mechi. Lakini Yanga hashindi kirahisi. Ule ni mchezo wa kwenye mazoezi. Mazoezi anayofanya Yanga ni magumu kuliko mechi.
MCHOME, mashabiki maarufu ukiwemo pia na wewe, Nyinyi na wengine ambao si vizuri kuwataja, inasemekana nyinyi ndio mnauharibu mpira wa Tanzania. Kwa sababu gani? Mnapoona maovu au wengine wakifanya vizuri, mnashindwa kutoa credit za kimpira, bali mnabaki kwenye ule ule ushabiki.
Ni kweli kabisa. Yaani mashabiki wengi hatuko katika upande wa kujenga. Tuko kwenye upande wa kusifia. Unajua kuna tajiri mmoja, si ni Jeff Bezos, alisema hivi, yaani mimi kwenye kampuni yangu namheshimu sana anayekosoa kuliko anayesifia. Kwa sababu anayekosoa ananisaidia, anayesifia ananipumbaza. Kwa kuna mashabiki ambao wanaipumbaza timu, wanaiharibu.
Wengine mnageuka mpaka kwa maadui.
Wengine ukisema unaonekana we ni adui, lakini sisi ndio tunaijenga timu. Leo hii kuna ule mvuta sigara kaungana na mimi na sasa hivi amekuwa MCHOME MAPOVU.
Nani huyo tena?
Nani GB64? Njaa hizi. Sasa yule njaa ndio inamsumbua. GB64. Maskini wamemfukuza hadi kwenye tawi lake.
Kipindi mnasema, lakini mwanzoni ulikuwa unaonekana chawa wewe.
Kipindi naizungumzia Simba, GB64 yule alinitukana akasema Mchome ni sawa na mwanamke sio akipewa raha. Ulionaga ile clip ananizungumzia. Nika najua tu huyu ni swala la muda tu. Siku akija akielewa mpira unavyoenda wa Tanzania, ataelewa na atazungumza ukweli. Sasa hivi amehama. Jamani, tukifungwa na Yanga viongozi watoki uwanjani. Yaani kama vile ana timu ya kwenda kumfunga Yanga. Yaani ngoja nimtumie tu kumwambia GB64, ndugu yangu, kama unakuja na panga na shoka wewe liandae mapema. Simba hatuna uwezo wa kumfunga Yanga. Na ikitokea tumemfunga, mimi Mchome nafanya usafi uwanja mzima na nisisaidiwe na mtu, nje na ndani, na deki vyoo vya uwanja, unaona vilivyo vichafu vile. Mimi na deki vyoo vya uwanja, nafanya usafi nje na ndani peke yangu na nisaidiwe na mtu. Simba hii kimfunga Yanga.
Shida ni nini sasa mnashindwa kusema ukweli? Ni fedha, ni nini au mahaba?
Si nimekwambia njaa. Njaa, njaa.
Kuna vitu vinafanyika.
Unajua? Asante asante hizi zinatuumiza sana.
Sema Jibia amechachuka, anasema bana mimi nikishindwa kunisikiza na hamia Yanga.
Njaa, njaa, asante asante zimepungua. Jibi yule salitoka akamsema oh GSM ananunua mechi au sio yule? Sasa unakuwa ueleweki, unakuwa mtu hujui mpira au?
Kumbe hata Ngao ya Jamii anasema kwamba mlishinda kizuluma zuluma.
Unaona haeleweki. Yaani yule jamaa ukichukua interview yake ya mwanzo na ya pili, unagundua huyu kuna kitu anakitaka hapa katikati. GB kuwa na msimamo, timu yetu ni mbovu na tusifanye ile kwa niaba ya kutarget kitu fulani. Tufanye kwa niaba ya kuisaidia timu kukuza mpira wa Tanzania.
Kuza mpira Tanzania.
Sisi tunavyokosoa sio kwamba tunakosoa kwa maslahi yetu binafsi, tunakosoa kwa maslahi mapana ya Watanzania.
Maoni yako ni nini hasa kwa mashabiki wengine wa soka ambao ni maarufu?
Mimi maoni yangu watumie football kama njia ya burudani, wasitumie mpira kama njia ya uadui. Mpira sio uadui, na wasimchukie mtu anayesema jambo lake, yale ni mawazo yake. Mtu anavyotoa maoni yake usimchukie, wewe chukua maoni yake. Ukiona anafaa sawa, usipoona anafaa kausha. Lakini niwaambie tu jamani, mashabiki wa Simba, hongera zenu sizitaki.
Hongera za nini tena?
Sasa hivi si ndio wamejifanya wananipongeza, oh Mchome ulikuwa unaongea ukweli, Mchome unajua mpira, endeleeni na msimamo wenu.
Unaona juzi kata. Nimeona juzi kata hapa nimeposti clip akasema bana we jamani kwa nakupinga kumbe ulikuwa unaona mbali.
Kwa hiyo tumie fursa hii kuambia mashabiki wa Simba, hongera zenu sizitaki, na mkiniona nichukulieni adui vile vile. Sasa hivi wakiniona wajua mwanangu ulikuwa kweli, lakini mwanzoni walikuwa wakiniona wananikunjia sura, nikunjieni sura vile vile. Sitaki uswaiba na nyie, sitaki urafiki na nyie, endelee na maisha yenu.
Sasa naomba msamaha najirudi.
Sitaki waniombe samani, sitaki.
Maisha haya Mchome.
Na siku ya dabi naenda uwanjani, lakini naishangilia timu bora.
Unashangilia timu bora.
Haijalishi nimevaa jezi gani, naenda kushabikia timu bora.
Kwa hiyo
Sitaki urafiki na mashabiki wa Simba, sitaki.
Simba sikio ikiwa bora utaishangilia.
Simba ikiwa bora naishangilia.
Yanga ikiwa bora.
Kama kawaida wananchi tena familia.
Kwa hiyo sasa hivi Simba hutaki mazoea kabisa.
Sitaki mazoea na nyie. Kwa sababu gani? Kipindi mimi naikosoa timu kwa niaba ya kuijenga, walinichukulia mimi ni adui. Saa hizi timu inaingia kwenye mfumo wangu, wanaanza kusema ulikuwa ukweli. Kwa nini msinione mkweli kabla timu haijafanya vibaya?
Sasa uko anashinda.
Walikuwa wanashinda lakini hawaoni muendelezo na maendeleo ya timu.
Ukiwa umeshiba huwezi kuona kama una shida ya chakula.
Huwezi jua kama kuna njaa siku nyingine. Kwa hiyo ukishiba leo unakula unamaliza kila kitu. Nawaambia mazoea na nyie sitaki. Endeleeni na misimamo yenu na mimi na misimamo yangu. Acheni wananchi wawe rafiki zangu.
Vua jezi yetu hiyo.
Vua jezi yao wanajua mimi nanizinunua wapi.
Mimi nanunua jezi kwa hela yangu, tena sikufichi. Jezi yangu ikichafuka, wananchi wananichangia nikanunue jezi nyingine. Kwa nini wasinichangie? Ikichafuka, sio ikiharibika. Ikichafuka jezi yangu mimi MCHOME. Kila mechi naenda na jezi mpya.
Simba.
Ya Simba na mchango wananchi Yanga mashabiki.
Mchanga ni Yanga. Kwa mpira sio uadui.
Sio wadui, wanaambia MCHOME vipi unataka jezi mpya? Naambia nataka jezi mpya. Weka namba, naweka namba. Tena wanatumia hadi 150,000 kwa jezi moja. Wananchi wana moyo wa upendo. Mashabiki wa Simba, urafiki na uswaiba na nyie sitaki. Endeleeni na msimamo wenu ule ule, mkiniona nichukulieni hivyo hivyo adui yenu. Lakini mimi nilikuwa nafanya lile swala kwa niaba ya kuiokoa Simba.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja.